Karibu kwenye podcast ya leo. Kwa majina yangu William Yates. Na leo tunaenda kuongelea mambo ya masturbation incidents na vile inaharibu vijana wengi siku hizi. Ni kuna kitu wangu hapa na ningependa wajiintroduce before we talk about it. So
Hello guys, my name is Jacqueline Nziale.
Eh, bana, mimi ni big man.
Mm.
Amsaidia Monica.
Kwa majina naitwa Abdul Yusuf.
Okay. So masturbation.
Mm.
Nasema ni punyeto. Ni punyeto ile ya
Eh,
like unajipea furaha mwenyewe kama ni like the hata gender imekataa kupea furaha, like sawa wewe, what do you do?
mm. Mm.
Like wewe unajipea furaha, like you have sex with yourself. Unajipea pressure wewe mwenyewe.
Ni ukweli flesh ama ni kujidanganya?
Nikisikia mtu ana feel leo eh eh eh, lakini si sina tamu tu mtu anakaa unajua, like see most the sweetness of having sex is release.
Ni choo ama ni kweli? Mm.
Release.
Mm.
Sasa imagine sasa you are doing for yourself, uko na release yako hapa.
Haya.
Si ndio? Ah, unajua unatumia release ndio to avoid your friction. Ah, ah, sikia.
Yaani mbona mtu hata za tentezi huku kwa barabara. Na watu za tentezi huko njia.
Wewe tumia kwanza, wewe tumia.
Mm. Aha.
So like wanajipea hiyo furaha.
Mm.
Wewe ukiambia like kama mtu ame like kama like hiyo ushaona vile wanachukua ni ile hiyo physical space.
Mm.
Yes. Hivyo sasa like it's just the same, but sasa ni ile hauna day. Mimi tunashabiki. Unajipinyeto hapo na release yako alafu unajidambia.
Mm. Haya.
Ujaona.
Karibia ni masturbation ni mpango ni kwa
Mm. Sana. Mimi hata hapo kweli mimi niko huko.
Wewe unajitetea tu.
Mimi kwa hii side.
bana.
Mimi na hapo.
Bana.
Eh.
Wewe bana ni boy.
Mm.
Boy pia.
Mm.
Sasa wewe umeshinda tu kwenda huyo na mademu, ujiapproach, ongee tu na demu vizuri.
Mm.
Demu mwenye anaeleweka. Alafu sasa wewe umeshinda hizo vitu.
Mhm.
Unaona sasa demu si kitu.
Yeah.
Alafu sasa mwenyewe unaamua kujifanyia.
Shortcut. Haya.
Lakini wewe unajua nini, unajua like hawa watu mostly internet inadanganya maybe.
Mhm.
Internet inadanganya na pia watu doing masturbation it's not something harmful.
Mm. Mhm. Mm.
Si kinaweza kuumiza mwili yako.
Mm.
So nasema masturbation is something yenye ni iko sawa kwa health yako, lakini hawa watu wajui chenye wanafanya maisha.
Yaani ya binadamu sio.
Na unajua huwezi jua nini kinamfanya mtu hadi aekewe masturbation.
Ah, mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unasema like ameshindwa kukatia deal, lakini huyo mtu hajashindwa.
Mm. Akona ile uoga. Mm.
Kuna mwenye atashindwa kukatia deal, kuna amekatia afunge moyo ya kwanza, kwa pili afunge moyo tena watatu.
Mhm. Mm. Mhm.
Eh? Na tena kuna mwenye anasema heri nibebe furaha kwa sababu kuna niliulizwa maswali moja.
Mhm.
Sema mtu alisema service kuta unamtaja kwa ndoa tatu.
Mm. Yeah.
Mwingine ni malaya, mwingine ni ana hivyo na mwingine ni ana nini boys.
Mhm. Mm.
Ana ni gay.
Ni gay, ni kama gay, ni kama lesbian.
Eh, huyo ni gay. Sasa akasema who is more safe kati ya watatu?
Mm. Mm.
Ni malaya, mwenye na ni gay, na mwenye ana ako nini ako ana masturbate.
Mhm. Mhm. Mm.
Nani ako safe hapo? That is safe. Like kwa watoto watatu mgani ndio naweza muona kwa sawa?
Mm.
Unajua pia hiyo masturbation
Mm.
Mm.
inaweza affect pia, unajua ukizoea kufanya fanya inaweza kuaffect pia distraction.
Na kudanganya addiction. Ni addiction.
Yaani usipofanya huwezi lala vizuri, yaani ile utaamka
Usingizi toka. Yeah.
Si
lazima tu uamke ufanye.
Usingizi toke wapi? Usingizi toke wapi?
Wenyewe nakuanga na usiku.
Mm.
Sijakata, lakini nataka kuuliza.
Eh.
Wewe umesema unaweza msi hajaokoka.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Lakini wewe unasema umeenda mara ya kwanza mara ya tatu demu amekukataa.
Mm.
Ah, sasa amefunga roho, amefunga heartbreak.
Ata sasa nafikiri changane na huyo alipige moja.
Amekuwa kwa relationship, amekuwa relationship kwa miaka miezi 3,
Kashinda.
Mm.
moja amekataa.
Vunja roho.
Eh.
Mwingine akakaa relationship mwaka moja akavunja roho.
Jua akavunjika moyo huko.
Akasema kuliko mimi nivunje roho.
Zimevunjika zimeisha mpaka hata sioni ingine kuvunjika.
Na the main point ni kurelease. Why mbona sasa mimi nisumbuke tena?
Na anaweza jianza.
Na mbona
Na mimi naweza bado
Niulize, mtu kama huyu hawezi
kujichokesha?
yeah.
pata mtoto?
Unajua siku hizi unajua iko kama ni ya pesa.
Usiseme si kama kitambo, kama uana
Kama si kama kitambo siku hizi.
Pia
washukuru Mungu kama unakaa ukifikiria ati bora ni kushukuru Mungu.
Kama unakuja unatoa hii. Good. You are good. Do sasa.
Niulize swali.
si wengine hufanyika wakipenda.
Hiyo unasema masturbation ni vibaya
Ni vibaya, huko ni vibaya.
Ni vibaya.
Mbona hujabadilika mzuri?
Wewe sikia. Unajua mi
Eh.
like mi na so nasema juu. Mimi nasema juu.
Mm.
Nasema what future ni nini? Pia hapo mnakuwa na kitu.
Mm. Mhm.
Utakuwa na familia.
Mm.
Angalia familia.
Mhm.
So mimi nasema like huyu mtu like ni familia nao wataki familia ni na there's a reason why they this one ndio unaona. So kama ni mwanaume obvious kuna reason mbona kwa sababu mbona zao like you have your own pet juu like hizi vitu kuna effects obvious, kuna effects.
Naweza kutumia vile wewe unafikiria. Lazima.
Kila addiction, each and every addiction zake na kuna consequences zake nzuri.
Eh, lazima. Mm. Sana sana. Mhm.
Like ya kwanza this is last for more than minutes mingi kwa relation, kwa nini, kwa sex.
Mhm.
Obvious like you can be safe na nasema usipata ugonjwa kama HIV ni so kama syphilis ni so umejipea pressure hiyo, lakini wewe jua like unaumia psychology na watu wanaumia psychology.
Yeah. Mm.
Wewe usikia like wewe unajipea wewe mwenyewe unajiambia ama nifanye kitu sasa, like ni kama kitu inakuhit na kupea low self esteem.
Hai. Eh.
Like wewe unaona marafiki zako wanapitia madate, lakini wewe like wewe sasa unakaa saa like kama sasa wewe unakaa sasa kama uko dunia nyingine, kama uko sasa mruda like marafiki zako na madem kaa alafu sasa wewe ni like dem yako na mkono zako na jisha furaha hiyo like wewe si binadamu wa kawaida, unafaa uchunguze vizuri boss, mbona una hiyo ya madem tena unajua
Mm. Eh, unashangaa huyu. Unaona sasa tuko fani sana, unaona kama tuko fani. Mm. Hata kama tunafanya kitu fani sana. Eh. Eh. Mm. Mhm.
Unaona?
si
Mm.
Unaona?
Mm.
Hii masturbation, hii kitu si tuongelee kwa watu wakubwa.
Yeah.
Unajua kuna wale watu wakubwa.
Mm.
si ndio kuna unajua hii kitu addiction.
Unaona? Sasa hii kitu, ngoja, hii kitu ni vibaya sana kwa watoto wadogo.
Mm. Mm.
Underage. Kama mimi nakwambia, unaona kama uko bado 18 kurudi chini hivi, hiyo kitu bado ni vibaya kwa masturbation.
Mhm.
Hiyo nayo ni vibaya. Haifai ufanye.
Kwanza mtoto huyu mtoto wa chini ya 18 anafanya masturbation ya aibu sana.
Na unajua like
Na
18, 9, 18, 17, 16, 15, 14, 12, 13.
Haifai.
Why?
Kuanzia hapo iko kwenye masturbation.
Kwanza hiyo kwanza.
hata ufae kwa ajili ya kitu kwanza.
Sasa masturbation hata hii ikai kwanza sasa.
Sasa
You know masturbation ukifanya hapo 18 kurudi iko chini, utapata wewe hata huyu uko serious.
Mm. Mm.
Unaona?
una lose concentration
Unajua ndio release sana
Mm. Sana.
like sasa imagine mimi kila siku kila siku na mwili like inaharibu akili.
Unastrainisha mpaka watu tu mpaka hiyo ni akili. Unastrainisha mpaka akili.
Kama ni mtoto ako shule, ni kama ako shule, concentration yako inapotea na ndio ni sawa
Inakuwa sasa akili yako uweke hapo.
yaani unafikiria tu.
Ndio kwa akili yako tunapo hapo.
like just imagine umefanya hivyo, umefanya punyeto, like umepoteza usingizi, yani kalala usingizi, like una struggle like mental health yako tena.
Mm. Una struggle na kuiona.
Unajua mimi kitu kinaumiza watu sana hiyo low self esteem.
Mm.
Unajua wana develop so low self esteem kwa nini?
Mm.
Hawana like our fit kwa the nini ya wengine, hawafit kwa wengine, sababu like wako tu na wewe ushaikaa mahali na like umefanya lakini unaona hii kitu nakosa, lakini unajiambia tu kwa roho, nikaa tu na hit na ni hit na kuhit vizuri na kugonga, yes, na kugonga na kuhit.
Mm. Pauwe hiyo. Mm. Yeah. Kwanza tu aibu, kwanza aibu ndio mtu wa kitu kwanza aibu.
Yeah,
Inafikia aje from 18 kurudi chini, mtu inafikia aje hadi unapata ameweza kufanya masturbation?
Mm. Mm.
because
Sasa
Zingine ni
yeah,
mingi ni boarding.
internet,
Boarding. Zile za kwa boarding huku, kwa boarding huku kuna mambo huku.
yes, si ndio kwanza anasema
Huko boarding huku. Eh.
si boarding pekee, pia
Eh.
ni
internet.
Sasa huku boarding sana sana boarding pia si mchezo.
sikia, si ndio? Eh?
Hii unaona hizi zingine, unajua zinaharibu wasichana wadogo hii, kujua hii.
Eh.
Unapata mtoto baba mamake amemwachia simu, anaenda internet, Anaanza kuwatch hizo vitu pia zina
Mm. Utamuinfluence.
Yeah, unajua most of the people are now like after watching what is like someone like what come next?
Yeah. Hakuna next, hakuna eh.
What come next? Unaona una uje kitu kwanza what unajua what pornography masturbation. Kwa sababu mimi nakumbuka nikiwa high school kwa hapo nini sina the boys school over.
Obvious. Eh. Eh.
Like na discuss na wao na na discuss mambo ya pornography.
Mhm. Mhm. Mm.
So I was like, kwani mimi siko I was like,
Hii ni nini?
Unakwani watu
yo,
Unajiuliza hii ni nini? Kumbe.
yeah, kumbe sa mimi sana nikaenda choka simu simu ya kwanza. Na mimi nakimbilia hapo bila search. So unajua hii sio inaleta pornography X X X.
Eh. Eh. Eh.
Lakini sasa unaanza unapo na search.
Tuli mwana nani?
nani
Mungu wao. Wow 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 na
uliambiwa usacha
Ah, ah, nafikiri na X X X.
si discussion ya na boys boys kwa class.
Yale nani ndio tu. Eh.
Sasa kama boarding school boys na wana.
Eh.
Nadhani kwa boys school kuna maboy gay tunakuanga.
Eh. Sasa niulize, niulize.
So
Inakuja aje?
Mm. Mhm.
Tuingize tatizo.
Mm.
Unajua mademu anafanyanga masturbation.
Sijakataa hapana, sijakataa wanafanya. Eh.
Inakuja aje hadi wanaanza?
Hadi gani tunaanza.
si pleasure.
Sasa mimi upande wangu paliona masturbation kwa girls zinatokea sana ni boarding schools. You see? Huko boarding huko. Mimi kwetu nani, mimi nitoka kwetu mama yangu alipea pocket money 100. 100 shillings peke yake. 100. Nilivumilia na tamu yote mzima. 100. Hmm? Na kwa shule naona mtu mwenye kwao akitoka kwao anapewa 3000.
Nani nikuulize
Tamu yote mzima kwa tamu tu.
before wa shuleni kulikuwa na testing.
Eh. Sasa hizi kweli. Kwa muombe basi.
Si kama nasikia wanatumia ni testing kwa hizo mambo na masturbation.
Sasa si hizi.
Ni kitu kama test tube.
Eh.
Hiyo ni kitu yenye unaona kama dem kujifanyia masturbation, ni mwenyewe ajipange, ajifanyie hizo vifaa zake za kujifanyia
Mm. Mhm.
Si
masturbation.
Lakini sasa kama hakuna pesa, kama hakuna sasa pesa si kuna wanatumia sasa
ndizi na ndizi. Ndizi tembo.
banana
vijuu vidole.
Ndizi
So wanatumia vidole. Sasa unajua unakuta kwanza vidole ni kitu mbaya sana.
Lakini unajua sasa
Sasa inafikia je unapata dem anaanza kufanya
kajumba
unajua
masturbation? Kwani ananyima
sikia, unajua yaani wacha niwaambie, unajua our private part, yeah, our private part are the most sensitive part na kuna a lot of kuna a lot of blood.
Like, mhm. Mhm.
So once like we develop it like every day inaenda kwa akili.
Mhm.
Umeona like once na feel tamu like ina connect ile.
Bluetooth zimeconnect.
Na mwingine kwa akili yako. Ni kama unajiactivate na ikiactivate leo. Umeona like ya kwanza kama date.
Aha.
Jaribu ya kwanza.
Mm.
So unajua the most sensitive part kwa mwili yako.
Mhm.
Ndio pale gani yenyewe ukijua like you will come, utakuwa utakaa wewe mwenyewe.
Ukishika tu. Mm. Mm. Mhm.
Leo unajua.
Eh.
So like unafanya leo, unarudia kesho.
Mhm. Mhm.
Sasa unafanya leo weekend, na ile weekend, na unafanya weekend.
Unakuwa siku moja, unakuwa tu kama dakika tu.
Ni lala kaa jokes wewe.
Eh.
Oh.
Tu mchezo tu kuza.
Ah, jokes kama mchezo unasema ah umeguza ama umeona kwa mtandao vile.
Mm.
So unajua tena, unajua vya tu kuna mambo na sasa unaweza sema amenyimwa lakini hajanyimwa.
Mm. Mm.
Because kuna saa kuna bado unajua kuna wenye kwa relationship.
Mm.
Not all the boys wana kama not all girls wana masturbate kwa relationship.
Mhm. Mhm.
Hapo kwa relationship.
Yeah.
Kuna wenye kwa relationship lakini unajua nini? They are not satisfied kwa relationship. No.
Mm.
After sex wanakimbia choo, wanaenda wasikia, wanaenda kujifanya leo kwa wanaenda kujipigia tu kwa wanaenda kumasturbate.
Sasa useme. Just ambia tu partner wako tu iwezi.
So sikia. So because
Ah?
unataka bali na familia.
Awambie tu iwe, awambie tu uko chini.
sikia, sikia.
Mimi naona iwezi.
So utafanya vipi?
Aongezee aje, ataongezea aje.
Because wewe unajisikia, aongeze, aongeze nini?
Sema ongezea aje. Unajua sasa unataka kuongezea nataka ongezee
Tena bana. Aongeze nini? Sikia, sikia, aongeze.
Lakini
Kama ni mwisho anaongeza nini?
nataka ongezee. Mungu amemuumba
Eh, anaongeza nini?
sasa hiyo ni kitu ya tamu achana.
Sikia.
kuna ngoja,
Na sikia, iko huku.
kuna shule mwenye ako na health issues.
Na kama ni boy sasa na ongeza nani utamwambia kama ni boy
Na
Huyu
hata hiyo pesa na kidogo anafanyia mtu mwingine utamwambia ongeza
sasa usiende kwa hospitali wamshughulikie.
50
aje
Hmm?
kwa mfano.
Hospitali
pia atamshughulikia akienda hosi.
wamvurugu wamvurugu.
lakini maboys zangu iko lazima wamshughulikie. Labda ni health issues, labda akona shida fulani, that's why hizi na labda muda mrefu kurudisha mtu.
Sikia. Na
Hata mwenyewe sikuwa satisfied, unaona?
unaona nika
Lakini labda nikwambie mwanaume ule mwenye labda useme mwenye ame masturbate sababu ati partner yake amrudishi, eh? Ati kama mwanaume umelala na huyo demu Na ukamu hivi si ni umwage.
Eh, mtani.
Unaona?
Ah, hivi si ukimwaga simesema tu hivyo.
Unaona?
Eh.
Unaona?
Wewe unasema eti ukimwaga unaridhika.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa umemwaga na sasa kwa umeridhika. Nini namkosa ila nijibieni hiyo swali.
Ah,
Unaona?
Na eh
sikia, nimesema, sasema utamu. Sasema kuridhika, sema utamu pekee, mimi nasema utamu
Sasa niulize swali.
eh
Nilikuwa nimuulize swali.
mm mm
Inakuja aje hadi unapata sasa dem ana masturbate?
ndio nimekwambia,
Dem mwenyewe.
mm
nimekwambia.
Juu ukipata tulia,
Mostly
mm mm
dem, wacha nikwambie, unaona dem. Dem ukimwangalia amejiweka design afanyangi ufala, yeye ako simple.
mm. Holy,
Lakini
yeah.
holy, holy.
ukiangalia hata aendangi na mambo ya maboys, lakini utampata saa zingine peke yake.
Mm mm mm
Dem anataka kufanya ile peke yake.
Acha nikwambie most of these introvert wenye unaona watu wako sawa ni the most simple thing ya pray kwa akili zao.
mm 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 mhm
Unaona mtu anaweza kuwa amewatch porn.
Mm.
Kwa porn kuna pande wanapika punyeto madini kwa jamaa. So anasema they want to learn new things. Unaona?
mhm
So this happened as an example.
mm.
Wameona mademu mengine kuna punyeto. Unaona siku hizi like kama ako naye strips kwa akili yake kama
Na huyu mwenye hana simu.
miana simu.
Eh.
Tena nishika siku ya kwanza nasikia like from kama boy wake, tuseme kama mimi ni boy wake nishamfanyia hivyo, alafu ni like kuna vijana nilimshikanga, nikashika vizuri, unaona, so anaweza jaribu like sema mimi tumia mikono zangu nimemshika vizuri, so niambie ata mimi atajaribu kujishika hivyo
Huyu wa ushago huyu. Eh. Mm. Huyu ni wake. Eh. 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 Bila wewe mshika
aone kama inaweza work. Of course it can work, ajishike vizuri na ikuwe jokes siku ya kwanza, siku ya pili arudie, tatu tena arudie.
Eh. Na. Eh. Eh.
Obvious atakuwa addiction na siku yako 6 years, umefika 6 years kumasturbate. Maana mimi anafika 9 years bado ako. Kuna mwenye kuna news zingine ilifanyika hapo US.
Mm.
A guy alikufa, alikuwa 52 years old.
Mm.
Then masturbate 52 times in a day.
Mm.
52 times in a day, in a single day. 52 times.
Nilikuwa najaribu kitu, alikuwa anafanya research ya kitu huyo huyo.
Unatoa akadedi
15.
two times. One na mwaka ya kwanza, umwage sasa hadi urelease kile unainuka.
15.
Unajua tena masturbation sasa kufanya bila lose job na hivi
Mm.
Siku hiyo wewe niambie, sikia,
umezoea.
Time ya kazi iko wapi?
sikia, sikia, wewe unaona time.
Time ya kazi iko wapi?
Wewe unajua unatumia energy mingi hapo, si ndio?
Mm.
Unatumia energy mingi.
Mm.
Unatumia to
Na dada.
unakuwa ndefu. Una time kwa kazi.
Unakuta kazi kwa inatoka wapi?
Kazi unaenda saa ngapi?
Yaani mambo nakuwa navumilia kwa mdomo.
Kwanza kwa ni mwanafunzi concentration inapotea.
Sasa kusoma ndo hata hakuna.
Sasa kama mimi sasa ile, lakini by the way, mimi nakwambia, unaona mimi nilikuwa high school.
Yaani unafuta unafikiria siku za
Mm.
Mimi sikuwa najua eti masturbation.
Mm.
Like sikuwa nimesikia hiyo neno kabisa. Like hadi nilikuwa nashangaa.
what happened?
So I was like, so sikia, sikia, sikia.
Nini kafanyika vijana?
So ukiwa high school you learn a lot of things.
Yeah. Mm.
Una learn vitu mingi.
Sasa unasema kama school ndo mzuri sana.
Kwanza hata mix.
Hapo kwa nini?
Mix huwezi learn.
Hiyo huwezi nani?
Yeah, unaona sasa ukiwa girls school peke yake ama boys school peke yake.
Ehe. Mm. Mm.
That's where you learn.
Una learn hivi vitu sana.
Hapo una learn vitu mingi.
Mm.
Unaona nilijua kumbe kuna boys zingine na this because ni
Mm. Mm. Mm.
reach out kwa sister ameshindikana, lakini ilikuwa imeshindikana.
Mm. Eh.
Sasa nashangaa vile anasema amepunyeto gani?
Mhm.
Yaani nashangaa ni nini?
Ndo mambo gani?
Sasa hadi alikuwa aliachana kufika class lakini sasa unajua tena class ni kama unajua like unapigwa na msenda anakupiga, oh, ukiona sasa siaeni leo sasa unajua ndo ya, lakini sasa aliniambia huyo bwana aliniambia mbona alikuwa alisema nimefanyia kitu la kurelax 2 years.
Mm, nakupiga hiyo sasa. Ule si kitu jamaa. Mm, laji.
Like hivyo like daily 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 last years bado alikuwa healthy, lakini sasa psychologically, mentally haikuwa sawa.
Hayuko sawa.
Niambia sasa uzuri like after form four mimi nilijoin form one because sikuwa najua kitu, hata sikuwa najua kitu, sikuwa najua kitu, nilikuwa ulikuwa ushago, hakuna kitu mimi na sasa nikaenda county national school, sasa nikabaki kwa mimi.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm.
Acha nikwambie.
Mm.
Mimi nimedhani masturbation
Mhm. Wapi?
Wapi?
unaona, ni ile season yenye boy akifika pale anaanza kuota Ni yako ndio ya.
Mhm. Mm. Ne.
Si ndio?
Kumbe mnaona sasa ndio mmetua.
Ngoja kwanza.
Sasa mnatufuliza. Ah, hatuwezi kufuliza hizo.
Nakuambia.
Hii kesi yenu labda.
Sasa
Adolescence kama adolescence.
Wet dream.
Eh, sawa sawa.
wewe sasa ile damu moja hapo imeenda.
Mm.
Unaisha usingizi wakati nyumba juu.
Eh.
Si ndio? Sasa venye moto hivyo.
Mm.
Yeye mtu anasikia bia.
Mm.
Sasa venye anasikia hivyo bia.
Anasema sasa ni kuishi yangu tu.
Sasa ile ndio unaona unashukania yenyewe bana hapana.
Mm. Mm. Mambo imeharibika
Sawa. Umeharibu wewe ibada kuna do kuna
maneno. Mm.
Na ulikuwa unasikia fine.
sikia bia. Sikia bia. Unajua vile inatokeaje?
Eh.
Unasikia bia.
Mm.
Tena unaomba tu siku nyingine tena wote.
Mm. The same same.
Kama
Unaomba
Bado najaribu
usingizi haikuji, hiyo pesa haikuji.
Mm.
ikuje tena.
sasa hapo ndo unakuja unapata sasa.
Hiyo pesa haikuji. Kuliko ningojee ndoto.
Sasa hapo ndo mimi nilikuja nilipima kwa nimestart hapo.
Mm.
Kwa wale hiyo saa nasema kwa wale wenye
I, eh.
Sasa
lakini saa girls wanaotaka kweli wanataka
nani hapo
Pia girls wana
hata madai.
pia madema vile lakini sawa
Lakini mimi sijui kwa madai.
nitakupiga juu.
Unaota nini?
Pia girls
Unaota nini?
Mimi najua kwa maboy.
kibaliwa.
Kisha ile mwingine alikuwa anaota anazimiwa hapana.
Ah, sasa yeye alikuwa ameshaanza.
Sasa hii
Yeye alikuwa ameshatuanza ni mafikio yaanza, kwa tu ameshaanza. Wewe, yeye kwa ameshaanza ni mafikio.
hivyo ona sasa hivi anasema ati sijui malaya, anasema
it was just a by the way.
Eh.
sasa sio mmoja.
Eh. Mm.
Siala unaweza je kwa
Unaona? Dem sasa nikwambia ati mimi bana Abdul bana hivi hivi ndivyo chochote wewe venye itakuwa.
Mm. Mm. Mm.
Wacha ndo dem kama huyo.
Mm. Kimbia.
Huyo dem amebeba nini?
Ah, kimbia.
Anaenda kuharibia maisha.
Kimbia.
Alafu kupata dem amesoma.
Alikuwa anasema boy, udemu anajua boy.
Hakuna. Na ukipata dem akwambia kitu kama hiyo, amesoma kidato.
Mm.
Lakini sasa lazima ufanye mganga.
Mhm.
No.
So wa people wana promote mostly youths, please.
Mm. Yeah. Mhm.
Kama una masturbate, just hata kama imeshindikana
Mm. Kuna usaidizi tu.
kuacha, just look for assistance because hiyo kitu inaweza kuharibia maisha yako
Mm. Vibaya.
na like erection, kuna erection like that last having sex.
Mm. Huwezi.
Unapata bibi yako hata kuwa na kucheat kila siku.
Na tunaanza kutulalamikia hapa nje.
Unaweza pata yes umeoa yes, hata umeoa yes, lakini like you won't satisfy how ama hata kama ni dem won't satisfy your man. So like if kama it's something like imeshindikana, just look for assistance because this thing is very addictive, very very addictive, na it can take a lot of from your future.
Ah, sana. Mm.
Na tena kwa madem, like tena majina za madem unaweza fanya hivyo na cucumber.
Sana hii inakuharibia, si ati it can take. Hii ni obvious. Kwanza mademu ni mbaya sana. Ndio kwanza sisi wa mademu tuko sensitive sana.
Unajua like mdhambi wangu wa like because mimi ni
Mm.
private part za madem very sensitive, inafaa kuwa safi.
Ni very sensitive sana. Sana. Mm.
Sasa imagine
Makucha umefika mtu makucha
unaenda una makucha zako unapata kwanza kuna sores hapo na sasa una
unajikuna makucha unajua kama unajikata hata mko.
unajua pia inajiambua inaweza fura.
Cheki, lakini pia nasema
Inafura usi.
lakini nimesema
Mm.
Na
Mm.
unaona maboys.
Mm.
Maboys kama mimi kama ni boy kusha miaka kadhaa nimefika kujua.
Mm. Mm.
Kwa unaweza katia dem. Katia, unaona?
Mm. Mm.
Ndio avoid vitu mingi kama masturbation. Unajua masturbation inatokea kwenye una dem unajifanyia your own sex.
Mm. Mm.
zingine si wote, wengine kuna mademu pia.
Unasema ngoja ngoja
Kumbe unaona demu
Most hakuna mademu.
naeleza naeleza.
ana Mhm.
Nimesema ukifika kwa level yako ya kukatia dem, wewe kuwa na dem.
Stay your age. Mm. Mhm.
Wewe katia dem, ujue kenye unafanya, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Usikaji unaogopa msichana. Unajua msichana na mabadiliko.
Acha nikupee story kwanza, acha nikupee story.
Mm.
Unajua watu wengi wenye wanafanya uhalifu wanafanya kanisa. Sije
Umejificha kwa wanavalia ngozi ya kondoo.
si that's why nakwambia unaona watu wenye wanafanya masturbation under masturbation sana.
Mm.
Because like wanajaribu kuhide like wanajaribu kujifunika macho lakini they are trying to have some reality lakini bado sio reality tunapiga.
Chenye wanafanya. Mm.
So unaweza pata ama boy na masturbation bado ama madem bado kwa relationship.
Sasa niwaulize. Sasa niwaulize hii swali.
Eh,
Umesema ati boy akilala anaota kwa madem, si ndio? Alafu anaamka amesha release, si ndio?
shamwa.
Anamwaga sperms.
Sasa huyo amejitrainisha pia ku release ama imekuja tu like
Hapana. Sasa wiki yake imefika.
Eh,
Sasa ni kama kwa adolescent.
hiyo ni ni kitu yenye obvious.
Ni kama kwa adolescent. Kitu yenye inakuanga.
eh, obvious.
Okay.
Unaona?
Eh.
Sasa kuya mwenye ajiwekea yake.
Yeah, ni kama maji ikikuwa kwa nini kwa hiyo mtungi ndio sometimes na split.
Mm. Yeah.
Eh, so nini shafi.
Okay.
Lakini siku hizi nimeona hadi hii mambo ya masturbation kama kitu inaenda kuisha.
Mm. Mm. Yes.
Nikwambie kwa nini inaenda kuisha.
Mm.
Nikwambie kwa nini.
Mm.
Siku hizi bana ukitembea yo vitu ni cheap msee.
Mm. Mhm.
So ngapi ngapi? Ngapi? Tatu.
Sikia. Nasema
Lakini sasa
Na wanasema tulia kwanza.
nasema nataka kuisha.
Ngoja ngoja kwanza.
lakini kwanza ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza nikwambie.
Eh, sasa sikiliza, sikiliza.
Nitasema tu. Nitasema tu. Hapa tusidanganye.
Sikiliza, endelea, endelea. Mhm.
Sasa amelipa, si ndio?
Mm.
Ameenda tumfanye.
Mm.
Na ni so si pesa nyingi.
Mm. Mhm.
Sio boys atakuwa anapeleka hizo kila siku.
Sawa.
Unaona?
Mhm.
Unaona kwako kwako ni rahisi lakini kwako unaona kwako ni rahisi lakini statistics ile kama like just previous year but like over 60% of the youth which means like this
Sasa huyu underage huyu. Huyu underage huyu mwenye hawezi ingia huko. Eh. Mm. Ndio.
60 years, 60 years to
thing
Ah ah.
over 60%, over 60% of the population of what youth wanafanya masturbation.
60 years. Percent, no percent, not years, percent. Youth ya saa hii. Hiyo ndio ile kitu inaendelea.
Do you know why? Because hizi gadgets hizi masturbation because siku hizi watu like wana value more on time digital sex. Like mimi kate kuna wengine ana kadem you chase them one month, sijui 3 months, sijui 4 months, one year.
Acha nikwambie, unaona mimi
Una hiyo time.
Mm.
kuna place nilikuwa nimeenda, sawa?
Mm.
Sasa mimi tena tunatembea.
Mm.
Mimi kitu kama saa 3 hivi, sisi sana place China.
Mm.
Unaona? Sisi saa 3 tulikuwa vijana wanne.
Mm.
Kwa mambo yetu.
Mm.
Acha niseme mambo yetu, sio watu wasifikirie leo utafuta nini?
Gani?
Hapana. Sisi tulikuwa tunafanya kazi, sawa?
Eh, sema job.
Sasa fanya kazi, tukaambia twende tukule.
Eh.
Sasa tunapita.
Mm. Mm.
Sasa angalia, ni mama msichana.
Mm. Mm.
Ameniambia kama tuende huko, unaona?
Mm.
Sasa unaona, lazima ukuwe mjanja, ukuwe na akili, unaona?
Mhm. Mm. Mm.
Vitu zingine si za kukimbilia sana, unakimbilia.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah. Sasa inafaa ujicontrol.
Mm.
Sasa mimi nakwambia, mimi niliona ananiambia ufala, mimi kanitoka hapo kani nimeenda, unaona?
Umejitoa. Mm.
Sasa vitu kama hizo ndo nasema kama boy unapata sasa siku hizi wameona kumasturbate pia ni ujinga, wengi si wote wanaenda wananunua ama de wanafanya ujinga, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Lakini hizo ni ndani yake inafaa wapo lakini unajua unaona, sikia hata
Hizi bado tutakuwa hizi suna mwenye tumesema underage, mwenye hizi hata afford hiyo pesa.
Ndio hivyo ndio unajua kitu ni serious like one, unajua kitu ni serious.
The only way ni mm. Mm.
Katika pale fulani si kwa juu kwa kabla ya kujenga.
Mm. Mm.
Lakini ikifika wakati fulani kama wakati fulani nakimbia hata kama like anakimbia na kapancho anaenda anaangalia.
Tembee kwanza.
Kama una kwa mtu atakosa do hakuna game.
Juu kama hakuna wifi
Hiyo ndio inampea
Sikia, sikia, wewe sikia, huyu mtu akona pesa lakini anaja after tuseme nine time masaa anakimbia kwa choo atakuwa na hivyo masturbate.
ama hakuna bundles. Mm. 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 Mm.
Yaani hii ni addiction aina gani?
Mbaya sana.
Na mtu unajua mtu
Mm.
ya
kuna hata couples, kuna couples like I believe couple unaona kama hawa wameoana fulani hapo bado kuachi hiyo mambo na masturbation imekuwa ngumu.
Mhm.
sasa unasema
Yeah. Mm.
Unaweza kuna mtu mwenye anaoa lakini bado ana masturbation.
Yeah.
Ndio.
Mm.
Eh, kuna ameoa hadi lakini bado akaja kuna
Mm. Iko. Lakini bado.
sasa
Sasa nikuulize.
lakini bado ana masturbation.
tunaangalia hizo ni gani?
Mm.
Like reason ni imekuwa
Wewe umeoa alafu nini
Sasa huyu labda alikuwa na huyu alikuwa anafanya mwenye alikuwa anafanya.
addiction. Eh, lakini imekuwa addiction.
Alikuwa anafanyanga. Lakini ile pressure ya wazazi, oa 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 oa.
Eh,
Kuwa na bibi, kuwa na bibi, sio inabidi afanye nini?
ameoa lakini haiwezi eh
Au tu kufunika dhambi zake huko. Lakini dhambi zake hizi watu tu dhambi zake zenye anafanya.
pia kwa addicted.
Ya kumbe na bibi huko kwa dike tayari.
unajua tumekuwa addicted, like addicted.
Tumekuwa addicted.
Ni kuwezi
Si tunaanza siku moja na wache
kukua addicted ni rahisi kukua, lakini kutoka huko
kutoka.
Kutoka ni
ni ngumu sana.
Si rahisi tuache tuko addicted.
Sasa ni msee
Yeah.
No, I mean, alikuwa anafanya akati ile pressure society oa oa oa.
So ndio tunasema hapo, ndio tunasema hapo, ndio tunasema maisha yako yani sasa kuna masturbation. Yeah, because unajua like even like kuna some sperm
Ni kweli eh.
bodybuilding sperm pia na ikifika fulani na inajidigest kwa mwili yako na lakini sasa imagine every kila siku kila siku kila siku una like there's no like hakuna sperm inakuwa stored kwa mwili wako.
Yeah. Kuna kitu ya kusaidia kwa mwili. Unasainisha kuitoa kwa yenye itoka unaitoa.
Like each and every time una masturbate, each and every time, like because kama mwanamke anafanya exercise present, unajua like hata huwezi allow like kama sperm zingine zikuwa produce kwa sababu ni
Hiyo ni mchafu kwa sababu amejifungia ndani.
Lakini kuna mwenye anafanyanga sex kila day.
like
Hivi kosa.
Hiyo umetumia njia yenye inafaa.
like you are not forced, like unajua issue ni unajitabet, like when you are calling yourself like unajidara msee,
Huja force. Hiyo bado tunaongelea forcing. Eh, force. Eh, eh,
Lakini tulia, tulia kwanza.
unajidara man,
eh.
Tulia kwanza.
Tumetulia, tumetulia.
Tulia kwanza nikwambie.
Tumetulia.
Hiyo side nyingine so release.
Mm.
Ngoja kwanza, ngoja so release.
utarelease, yes,
Mm.
Si side nyingine so release.
lakini sikia, utarelease most utarelease, lakini hii ingine
Kutu, tumesema vizuri. Hii ya unazistrainisha sana.
unajua yangu una fake
Eh? Yeah.
Chawa kama unatoka mafuriko, hakuna like hiyo nini hiyo like hapo tara nje
Kwanza ile time unaelekea kurelease. Eh.
na hiyo kitu inaweza leta ugonjwa.
Kwanza ile ah, itakusaje?
Inaweza
Kwanza nikidhani ile time unaelekea kurelease, so unapata hata ujue kwamba unapata uvi aje ujue kama
ugonjwa
ugonjwa cha
pia kidogo ni kwa chafu kwanza.
alafu sikia kama dengu kama nasikia ndani ama nini, ndio sina za katendea huko ndani
We, okay.
ai
Lakini si tena masturbation tena tena
tumesikia sikia akiwa na magonjwa pia
masturbation masturbation tena ni kama unafanya kitu kwa hii space.
Ulisikia wapi?
ndio
Mrefu nyina kazi.
unangojea.
Ah, mrefu nyina kazi.
si by the way
Yenye kazi.
sikia
Ngoja, si
by the way by the man by the way
yeye ako na bibi bado anani
Ah, ah.
pia wewe uko right. Unajua most statistics zinasema like
Mm.
hiyo nafanya ni hapo
sikia pia
Ah, ah. Wacha bwana. Wewe uone una karibu una mazuri.
pia
Wewe usiwadanganye guys.
pia statistics kama some people wengi ukisasa ni ndio tunasema kembea vizuri ana evidence mingi, lakini like it's most useful, like inatoa stress sijui hivyo.
Eh. Mm. Mhm. Aha. Eh.
Sasa ndio saa nyingine wanasema yo ina improve sijui what sexual sijui like, lakini hata nikwambie that the reason is the truth.
Eh. Aha. Mhm. Mhm. Mm. Eh.
There's a reason why ladies were
lakini most lakini cheki
Na
Na pia nilisikia ati
tuliambiwa kila mtu.
yeah.
Eh.
nilisearch nikauliza kama hiyo masturbate inaweza cause ukose kunili kupata mtoto, wakanitetea ati hawayuko sure.
Mm. Aha.
Hakuna the posh more.
lakini unaona masturbation.
Inaleta shida.
Lakini inaleta
Kwa ladies, kwa ladies inakuwa kwa ladies.
Ndio kwanza hiyo kitu
Wewe.
wacha nikwambie kwa nini. Wacha basi natoa reason yangu.
Wewe. Toa reason, toa reason.
Nikwambie kwa nini. Nikwambie reason yangu.
walisema hawayuko sure.
Mm.
Na kama
Unaona masturbate.
Mm.
Bado umeenda kuuza kitu chako. Mtu amenunua. Unajua sperm zako zinaweza chukuliwa ziende ziwekwe kwa over ya kutumia.
Hiyo ni tofauti.
sikia, sikia,
Hiyo ni tofauti.
Ile ni binadamu na binadamu.
Tulia kwanza.
boy ya watu ya kwanza
Tulia kwanza.
Hiyo ni kwa hospitali.
sikia
Ni kwa hospitali.
Hiyo ni masturbate.
Ah, ah,
Ngoja, umemasturbate umeuza sperm zako.
si hospitali.
sikia sikia
Si sasa si masturbation.
Ah, ah.
sikia, unajua boy hakuna vile mnasema kwa hiyo principle ya like boy you can keep na kapena mchele kwanza 15 ama 16 years.
Hiyo ah. Eh. Ah, ngoja, kwa nini hapo mfumo?
Akifikangi tena mtoto from 8 to 15 15 like si
Eh, eh, eh. Hamna nini video ya kugeneza.
kuna hiyo
Eh. Ne,
Tuelewane kwanza.
Sasa unamaanisha mzee anaweza kupea
Tuelewane kwanza. Tulieni tuelewane.
eh.
ndio
Ngoja
Guy.
Si hatuna mambo
tuelewane kwanza. Tuelewane kwanza.
Tunaelewana, tunasikiliza, tunasikiliza.
Tuelewane kwanza.
Ah.
So unapata mtu ameuza sperm zake.
Eh, si ndio?
Si mtu akiuza sperm zake kwa hospitali, mtu utapata ameuza sperm.
Eh, si ndio sasa tena ndo
Hiyo ni masturbation.
Sasa ni daktari anadili na wewe, si wewe, si ni
Tunasema
daktari.
daktari anajua the way anafanya urelease.
By the way, by the way, sikia alikuwa amesema instead of masturbate, enda uza, anauza nini yako.
Si kama vile wewe unajililia ovyo ovyo.
Unajua anakupea kitu kama anakupea mtu kwa mkono yako anakupea kitu kama
Yaani wewe unajua anakuja aje.
Anakupea hivi kama hivi.
Mzee, kama ndio kwa labda yako unacheza chana kisembe huko.
Iko sawa.
Yaani sasa ni sawa.
Eh, sasa nyinyi mnasema hivi masturbation, mnamaanisha hivi masturbation kwa daktari.
Hatujui kama ana masturbate. Mtu unaweza ongeza kitu ya daktari.
Acha nikwambie kwa nini inafanyikanga juu, nikwambie kwa nini inafanyika.
sikia,
Acha nikwambie kwa nini inafanyika. Unapata kuna wamama wengine ama mademu waingie, sawa. Hawawezi
hawezi wako bari wako hawezi sahau
hawezi
Watu confuse, ni watu conceive.
ngoja, hawezi ingizwa, sawa.
mimba.
Hawezi ingizwa. Alafu sasa hisi awe wanaona waende kwa daktari, unaona? Daktari ya wake tu pale hivyo. Alafu
Lakini kidogo unajua kuna address hapa, kuna address
Matamu wapi? Ngoja.
haya basi
Eh.
I think amekuwa
nitoke hapo karibu.
Mhm.
But it unaona kitu masturbation imekosa vitu mingi sana.
Mm. Mhm.
Juu imekosa.
anataka
Imefanya cheki, imefanya hadi mapata mademu. Imefanya nimedownload mademu. Imefanya hadi upata maboi.
Mhm.
Sasa wewe unaweza utakuja kuwa anakuambia nioe wani.
Ah. Yaani
Nioe wani.
no nini?
ulisikia wapi kwanza?
Nilisikia dem ni stress.
Sasa ulisikia wapi?
Mimi naweza nunua tu mfuko wangu
Eh.
Mi naweza
mmoja
Eh.
jianga.
nikule.
Ugali nini na nikozi?
Nishamaliza.
Ah, yeye anajua nenda kufanya kwa kudoza, anajua yeye anafanya kitu huko. Ah, eh?
Unaona sasa hata siku hizi maboi si wote. Like marika wengi au
Zinafika kwa
juu sasa hata boy ana haja na dem.
Eh,
Hata tukikosana mimi sina stress. Kwani
sina stress.
Hata interest.
tukosana naye kwani kwa nini?
Mm.
Kwani wewe ni nani? Unaona?
Mm.
Sasa hiyo ndo masturbation imekosa vitu nyingi. Sasa pale inafaa watu waangalie kitu ya kufanya, maboys kwanza angalia kitu ya kufanya.
Tena kawa Roger Musa kwa kama iko addicted. Look at this.
Na ingeza lini mtu kuwa lesbian ama gay?
Eh, lesbian utakuwa. Ah, ngoja lakini unaona hapo sidhani.
Mbona mimi na
Mambo ya lesbian.
Unaona hapo sidhani.
mambo na lesbian na gay
Mm. Kiasi kulead.
Hapo sidhani.
Kama mkao unaweza jipea furaha mambo hata bibi yako pia.
Lakini bado ni ujinga. Dem na dem wanaulizana
Eh, hizi masturbation, hizi masturbation.
hizi ni masturbation. Hii ni ujinga. Yaani hakuna kitu kufanya. Hiyo
Hizi masturbation, ah, si masturbation.
ni masturbation.
Eh,
Eh? Na si masturbation hiyo.
Wache bana.
Ah.
Niko na jina yake lesbian.
Dem ana penis. Alafu dem ndio achukua vidole zake mbili anaanza kwa
Eh.
Mwenye kwa na mwenye ako na ulimi kubwa.
sasa
Eh.
eh, lini? Lini?
Mimi kwa mashangaa.
Oh, Jesus.
sasa
Kwa mashangaa. Sasa ulimi ni sport ni so.
Unamaanisha ulimi gani?
Hauko serious walai, hauko serious.
Bye, unanichanganya.
sema ulimi inafaa mu understand.
Eh.
Sandika kuna alama.
Eh.
Kuna alama.
Mm. Mm. Iko ni healthy.
Oh, yeah.
Iko allowed.
Kuna alama
Mimi hakuna.
Iko allowed.
Mimi sijui.
kwa demu kwa demu, demu kwa demu.
Sasa tuseme kitu kama muulize huyu ndio si binadamu, iko allowed.
Alafu inatokeaje?
Eh.
Huyu demu anaagiza kidogo.
Mm.
Unakuja tu unakubali huyu anataka kwa hiyo ni
Unaongea
unaona mama demu lakini
Lakini sasa situone, wacha tuongelee issue, wacha tuongelee issue ya mademu, ndio issue ya mademu. Si kwa hiyo ni lesbian, kwa hiyo wao lesbian. Si kuna watu wenye kuna watu ya act kama mwanaume.
hawako lazima uchukue.
Si ndio? Mwanaume ana act kama mwanaume. Kuna wale lesbian wenye wote wawili
Nabadilishana.
wanabadilishana. Sasa hao tutasema aje hao?
Wanabadilishana wao siku zingine anamwingia
Eh, sasa azigua kama tu hapo hivyo sasa hivi unafanya.
hiyo wawili hiyo wawili sijui hapo wamekosea.
Mm.
Hiyo sex inafanywa na watu.
Sex, ukifanya sex kama mtu mmoja unaweza
Wawili watatu kisa ubali.
Sasa unaona
hata kwa wafungwa wanafanya masturbation.
sasa so that's why vitu kama hii.
Miaka kama nilikuwa mfunga by the way nilikuwa
Sasa unaona vitu kama hii mimi on my side
Ndio hivyo kwa
mimi mfunga nilifunga 45 ndio maana nifunga maishani.
hizo ndio zinafanya.
sasa kumbe kwa sababu tunatoa wapi? Uko umefungwa natoa nguo.
Mimi niambie mimi sina demu niko jela.
Na umefungwa.
Alafu sikia picha sikia uko jela umefungwa kwa jela alafu uko na nyingi na picha ya demu yako.
Unajua hapa ndio maana hiyo ni mbaya.
Hata kupiga picha ya jela.
Ah, si picha unaona kwa akili.
Unakupila unaingia huko kwa kinywa tuko na
Si picha unaona zile umri zile kwa
huyu tu mrembo wangu ule mwenye napenda. Unajua kwamba umechanganya ndo mbaya. Unaona tu ule mmoja.
Ah, kwanza kama ikafanya kwa sawa, utakuja mahali za kuchagua.
Ah? Are you mkuwe serious na hii life?
Na mimi kinaweza sema kama demu wawili anafanya sex, wache ujinga kibra.
Mm. Mm. Mm.
Tena watu wana masturbate.
Hapana, hapana.
These people are masturbating at change.
Okay, actually
Mimi kwanza most naenda kwa mademu, most naenda au mademu.
Sikia, kwanza sikia. Tena hao watu wana masturbate. Mademu wengi.
makutusha kwa tu mtu ni mbaya akili.
Sikia. Sikia, hao
Kusema tunatembea be.
Mademu alafu watu wanamfuata nini?
watu wa masturbate mademu wengi hata 15 pati. Ndio waini waini.
Unaona?
Tafuta.
Alafu mnatembea tu nini girls.
Lakini
Ni boss pia.
Unajua sasa hii ndio kwa sita
asikia moja, sisi tunalemea gari.
Sema akili, sema akili.
Sisi tunalemea gari. Hii ni ujinga inafanya.
Tukubaliane sisi wote both ni ujinga.
pia nikasema
Mungu
Both tu ni ujinga, both tusilemee sana.
God,
Ndio mwanzo kuna kama tunachangia.
mbele pameng'oka.
Hakuna kitu masturbation is smart kwa both gender.
Pia nimesema nimesema sikia.
Eh.
Kwani leo ulikuwa dunia gani leo?
Sema tusikie.
Nimesema masturbation kwa girls na kwa boys.
Mm. Mm.
Nimesema as a boy, girls are many, wako wengi.
Uh-huh.
Hata tukichukua wanne bado tupate.
Yeah. Yeah.
Population ya ladies kwanza Kenya iko wengi.
Hapo nime understand eh.
So like instead of masturbating, look for someone.
Mm.
Utasota usi give up.
sio hiyo, kuna ule mwenye Mungu alikuumba
Mm.
Na huyo
huyo
Ni lazima huyu ni wa fulani huyu.
utaenjoy hiyo mambo ya sex like sex.
Mm. Mhm.
So mambo unakula kula limits haya maana na unajita babe, unajidada, wewe unajidada mwanamke mzima unajidada.
Ili tubarudi hiyo Scott. Ukae tu chini na chini ukunywe tu na Scott. No?
Like tanda unajidada like tanda ivunjike.
Asibebia.
Hapo wako
Unajigurumia tu unajibebia unajigurumia.
eti
Na unajiguruma tu na sauti tu kubwa na peke yake.
boy. Sasa kusabu.
Eh,
Mimi kwanza mimi kitu na hate sana ni mademu. Hiyo ndo na hate sana.
Pia sikia au dem lakini kama chacha pia au ya boy.
Sura yake. Mm.
Yeah, boy makes sense.
Boy na huyu.
Hakuna nina make sense.
Acha nikwambie.
There's nothing about ina make sense.
Hakuna ina make sense.
Hadi ya maumbo au
Yeah, na date sana.
Mm?
Lakini hii dunia hata Mungu kitu. Nikwambie kwa nini?
Mm.
Unaona maboy ngoja.
hata Mungu alikuwa kwanza Mungu alikupenda
Ngoja tusikie, unajua sio opinion yako. Unajua utamjibu nini? Mm.
Maboy walikuwa na feelings za mademu na kuna mademu Mungu ana unaona.
Mm.
Kupata dem ni boy amejenga kama dem anajipaka hadi hii nini, alafu unajua nini, anaona skin tight ametembea.
Hiyo ndio si kuumbwa, hiyo ni akili potofu inafaa kutoka. Eh, unaambia ngoja huyu huyu
Unaambia ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mm.
Nani
si mzazi wake.
nani
Si hata
si mtu ndiye atumia kuna watu wengine. Acha nikwambie, tulia kwanza ni
Watu wamalize, watu wamalize. Kila mtu anatoa point yake.
mimi siwezi na wewe uliumbwa kama mimi.
Mm. Mm.
Like, unaweza kwanga tu mdogo ufike pale akili yako ichange.
Hatuelewa hapo. Eh.
Unaona? Sasa kama hata kama
Mhm. Mpaka hiyo siku.
unavaa kaa dem lakini kwa unafika pale una attract sasa maboy, unaona, unakaa hivi.
Mm. Exactly. Eh. Mm. Mm.
Sasa unajua hapo hadi watu wana
Kwa hiyo unasema Mungu different, lakini kuna kitu yako na don't need na unajiamulia because like Mungu alikuumba akakupea hormones za boy, akakupea vitu za boy, pia ni Mungu amekuumba.
Ni kujitakia ati Mungu ali
Boy ni hapa wewe ndio.
Mm.
Lakini sasa akakupea lakini sisi tunafikiria fulani. Mbona kupewa mtoto mtoto mdogo? Yes. Mbona usifanye?
Unajua point ya huyu ni nini?
Unakuja kufanya kugrow up na like unapata your own sense uko mtu mzima. Ndipo ndo unaanza na mjibu kwa sababu nasema
Alijibu nini? Mm.
Huyu mtu si kuumbwa.
Mm.
Huyu mtu ni asijitakia yeye mwenyewe.
Nimejitakia.
Hamjajibu na vile.
Amejitakia.
Bado
Bado obvious ni
Hatujamjibu
Point ya Nyege ni hii. Point ya hiyo mjasikia swali ya Nyege ni hii. Na hiyo ni kitu iko. Ni reality.
Hata mimi niko na hao wengi niko nao.
Kuna mtu mwenye ni boy, kabisa wewe ni mwanaume, but hata ofisini yake everything yake ni almost ni za msichana exactly.
Si ndio wote? Za msichana.
Exactly. Tabia yake ni ya msichana tu amezaliwa nayo.
obvious obvious watu wako.
Haya, kuna huyu mwenye tu ni dem lakini akitembea unaona
Hapo.
Hata nakupigia base kwanza shule kwanza na nini?
anabaki tu hey, ni aje kwa kusaidia na kubwa.
Kana kugotea.
Unaona, hizi tueleweke kama dem hapo ya hizi. Sasa ndio uelewe na nauliza mtu kama huyo amesaidika aje? Hiyo ni swali yake.
Mimi na swali yako.
Amuko mnielewa.
Kama umeomba kadi, kadi. Hapo nikwambie. Unaona?
Sasa
Unaona hiyo swali ni nzuri.
inafaa tu hapa nje.
Hiyo swali
Tueleze swali, tumuulize swali but hatuna hiyo specific answer.
nini hiyo swali?
So kuna wale watu wenye hapo nje, kuna ule mtu anaweza kutuelezea hii. So tunaweza sema kama sisi tunaweza sema kitu kama hii. Kama kuna hapo nje mtu mwenye anaweza eleza kitu kama hii, mnafungua kitu kama camp for youth, ama mnaelezea watu the way wanaweza jihandle mtu kama huyu mwenye
Ama
ni girl na kuna mwenza boy.
Na
Hapo nikuulize, wewe kwanza tunasema jibu, kuna jibu iko.
ama swali kama hii, ngoja, ngoja. Swali kama hii una comment pale chini.
Eh. Kama kuna jibu za comment hapo chini, au unaweza kupanda hapo chini. Thank you.
Lakini sasa unasema kuna jibu.
Thank you. Sasa nikuulize sasa swali, bado kuna swali, si ndio? Sasa huyu mwenye ako na almost the guy. But almost tu ndo za girl, si ndio? Tabia ndo za msichana
Hata tabia na kama tabia zote na ni boy.
ni za dem, si ndio?
Hata kuongea.
Lakini sisi ni mwanaume.
unajua pia nasikia kuna binadamu wenye huwa anazaliwa
Wote hao wawili, wote hao wawili wabaki na almost za dem ama sasa tunaongelea huyu mwenye ako na almost za
Wacha ona. Sasa swali yako. Tunakwambia utamuumba huko chini uko ni but akili yako ni msichana.
eh. Mm.
Kwa mwenzako kama msichana, hata venye unafikiria kama msichana.
So
Sasa mtu kama huyu
kwa ufupi pia ni
sasa unafikiria uko kadeni uko na mafurumba na mkono.
eh.
Nataka kuogelea, nani nataka kuona boy mzuri. Sema mimi kama mimi sina time ya kuona bana. Mimi kuona demu wangu ni mzuri. Sasa nione pia boy akinicheza kama gari mimi nikuone.
Mm. Mm.
Unaona sasa mseka huyu inafaa na kana inafaa mtu unakuja unapata mtu kama huyu.
Mhm. Mm.
Bro yake amelelewa, wengi wengi wamelelewa na mademu. Sasa unakuja nijipata hizo pesa za mademu. Tena kuna mwingine amezaliwa hivyo.
Mm.
Unajua mimi nasema hivyo kwa sababu mimi kuna naonanga hivi live shule.
Mm.
Nilikuwa naona hivi live kwa shule. Namuona hivi. Yeye hata akili yake maybe ilikuwa isharibu.
I think ya dem. Mm.
Yeye dem. Kila kitu ni dem. Unaongeleshwa na boy, unawe ni boy, lakini unamwekea hivi mafua.
Una smile.
Simpe sindano kwa
Sasa hiyo ina cost ni nini guys,
Unaona hiyo?
Sasa hiyo sasa inafaa, hiyo sasa hiyo unaona hiyo ni
ndio? Mtusaidie, acha mtuwekee hapo comment hapo chini shwari. Next time tukikuja tunakuja na majibu.
Alafu sasa unaona hapo kwa mnasema ati sijui ati mtu anaumbwa kama na feelings za dem. Hiyo hakuna.
Kuna iko.
Unasikia?
Mm.
Unaweza pata mtoto vya amelelewa kijana.
Mm.
Inalingana mzazi vile amejilea. Unaweza pata mzazi amelea mtoto kama msichana.
Mm.
Sasa ndio unapata msichana huyo kijana tulia.
yake ni yeah,
Unapata huyo kijana unapata
Wote kwanza malize tulieni. Mpeni time, mpeni time. Wakati hajaexpress, mpeni time.
nitamjibu hata mimi kwa majibu yako ni
Eh, wacha tumpee time. Mm.
unapata huyo kijana ya sabi amelelewa kama msichana.
Ehe.
Mwisho unapata anaanza pia kutumia za wasichana.
Ufikirie tu kama msichana.
Eh.
Eh.
Pia wewe ukilelewa siko na mafumba, obvious.
Eh.
Ukilelewa boy wewe siko mafumba. Unaona? Kuna wale maboy wanapeleka.
Obvious, mi niko na moja kwa shule yangu.
Hakuna point.
Sikia, hata alipigwa siku gani?
Hakuna point.
Sikia, kwanza
Sikia, sikia,
Ngoja.
sikia, hata sikia, wewe wewe
Nakupea point yote nitoke. Ndio. Wote nitoke. Nakupea point yote waongee.
sikizeni, sikizeni, sikizeni.
Ah, nasikiliza. Mm.
Nilikuwa na boy fulani.
Mm.
Yaani alikuwa tumekuwa ako like life.
Mm. Mhm.
Like dem, lakini boy, hata mtu kama huyo afikirie
Everything tu ni gani?
Yaani
kuhusu dem, afikirie kuhusu dem zake.
si nikwambia
Yeye mwenyewe ni dem wake.
Mm.
like hapo ndo tumefika form 1, form 3, ndio kumbe uko ni shauri.
Mm.
Okay,
Mm.
mimi sikuwa recommend. Na kwa mtu wako mkubwa.
Mm.
So kuna ndio nakwambia si lazima tuleleshe. Kuna wale wenye hadi msababu ni wazao ni miguu yao ni ile mambo si mambo ya sawa hiyo tu na kiasi tu like na sasa hao wasaidiwa.
Mm. Mhm.
Let me answer your question.
Yake unajibu.
Sasa wewe umesema hakuna mambo ya kuzaliwa karibu.
Mm.
Ndio.
Hiyo iko nayo iko hapo, hapo nimekataa.
Ngoja yeye amesema
Hapo nimekataza iko.
ngoja.
Mm.
Mama yako sio mama yako akikuzaa anajua nini iko kwa akili yako ama Mungu amekuumba aje?
Mm.
Anajua.
Aje.
Ajui.
Na pia wewe jinsi ya kuzaliwa wanajuanga kenye iko kwa akili yako.
Mm. Haujui. Eh.
Sasa wewe
Haujui.
umesema hivi.
Mm.
Ajui na hujui hapo.
Ngoja.
Hajui na wao hujui. The same.
Sasa sio swali the same, umeuliza tu swali the same.
Question the same. Eh.
Sasa mimi nikwambie, huwezi jua ni Mungu, mtu ameumbwa.
Mhm.
Usisema ati mzazi ndio anakosa. Si mzazi ndio anakosa. Unaona? Venye tu Mungu, kama Mungu utakuwa na feelings za demu, utagrow tu nazo, utagrow tu nazo.
Mm.
Kama Mungu amekuumba utagrow nazo, ufike pale utachange, utagrow nazo, ufike pale utachange.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Si ati hakuna, ziko. Unaona?
Mm.
Mungu bado nasoma, endelea kusoma.
Haya, sawa. Unajua ni mtu anauliza swali, amchukui points. Amsikizi kwa swali mtu ameuliza, mmejiuliza nini maswali. Sasa iko hivi, huyu amemaanisha hivi, mimi ndio nitakuwa nawamaanisha, tunajibu maswali sawa. Sasa iko hivi, yeye mtu labda ameshika mimba, si ndio? Mtu ameshika mimba na hana pesa kwenda skani. Naye kwa akili yake namwambia nitazaa dem. Sawa. Na huko masema nitazaa dem, anywe mambo za dem. At the end of the day, I say boy. Ayo kuna nazaa boy, ana pesa kununua nguo za boys. Aje kuonyesha huyu boy nguo za girls. Matarajio mtoto anakuwa akikua ni na anakuwa na which anakuwa na mentality gani?
Yeah, ndio huyo alikuwa amesema.
Eh? Mm.
Kama mko mnasikiza, alikuwa amesema kuna
Mhm.
mzaliwa kwa mdemu.
Eh.
Na nazaliwa kwa mdemu. Kaza mademu.
Hakuna dem.
Nazaliwa kwa familia yenye kuna mademu.
Watoto kusema mademu hayupo.
Tena tunazaliwa kwa kijiji na mademu wengi. Like unacheza na mademu wengi.
Eh.
Mhm.
Hapo na sipata ni za mzee.
Mm.
Lakini kuna ile sasa unazaliwa unafika kuliko tu.
Na hizo tumeweka kando.
Kuna
Yeye huyo pia maisha za pia maisha hiyo yote ilikwambia ndio sasa.
yeah. So like tunasema our main point ya today masturbation.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Tumesema kama ni youth tuko
Mhm. Sana akitafuta tu usaidizi please.
yeah, so and au pia ni lesbian na hizo mambo na gay
Wote tafuta tu msaada. Mm. Tafuta tu msaada hapa.
hata msaada kwa system.
Ndio msaada iko. Mm.
Yes, kuna wasichana huko, kuna maboy, kuna wasichana wengi huko nje maskini.
See, just say no. Girls nini yake?
So
Lakini mmefika. Tusemi 14, 13, 12.
fanya lakini swali yetu tujibu, but our questions, swali yetu, hao watu wenye
Tunasema 18 ukienda juu. Huh? Mtu tuweke kwa comment please. Hmm? Eh, au wanasaidika aje?
hao watu wanasaidiwa wakiwa na kama mdema
Boys or boy na ni girl. Girl akona mwenza ziko.
wanasaidiwa because mimi najua like pia watu wanateseka, watasaidiwa.
Hmm? Unaona? Hmm?
Make your comment below, then like, share,
Yeah. Yeah.
Subscribe.
Bye.
Bye.
subscribe guys.
Okay, bye. Love you.
Wow.